Naam, karibu. Mimi ni wako Daktari Ambrose. Nakuletea ukweli wa maisha wakati huu wa siasa. Unajua wengi wakati wa siasa tumekuwa kila mmoja ana mlengo fulani ambao anaunga mkono na mlengo mwingine ambao ameukasifu kabisa. Basi hayo yalikuwa ni maono na mahoni na matarajio yako tu na mwelekeo wako. Sasa hivi kwamba tumepiga kura na zimehesabiwa na tukapata matokeo. Pengine wewe uliyetarajia na uliyemuunga mkono apate ushindi, kura hazijatosha. Basi nataka kukuambia, huu si wakati wa kuketi na kujadili aliyeshinda, aliyeshindwa, uliyemtaka, usiyemtaka. Kiongozi aliyechaguliwa na wengi ni kiongozi wetu. Hii ndio sababu kubwa ya kwamba unaona kwetu tunapopiga kura tunatumia njia fiche kabisa, secret ballot. Aliyechaguliwa hata kama sikumtaka na sikumpigia kura, hawezi jua ni nani aliyempigia kura. Hivyo yeye ni kiongozi wetu sote. Wewe uliyemtaka, wewe ambaye haukumtaka, atatuongoza zote na wote. Hivyo tukubali matokeo, tuweke amani mbele, amani mbele. Basi ni lazima tujue jinsi ya kukaa baada ya matokeo. Usijigambe ya kwamba wakwako ameshinda, wakwako ameshinda, umefaidika na nini? Ameshinda ndio, lakini imekufaidi nini? Anapoleta maendeleo haleti kwako, analeta kwetu zote, nchi, county, analeta yote kwetu. Basi ni vizuri tuone na kuelewa ya kwamba wakati wa siasa ulikuwa wakati wa siasa, sasa ni wakati wa kupokea matokeo na tukae na amani. Wa kwako amepita, hajapita, hilo limepitwa na wakati. Mimi nitampokea ambaye sikumtarajia apite kwa shangwe na kwa furaha. Wangu ambaye hakupita, sitampigania mimi. Nilikuwa na wakati wa kumpigia kura na nikampigia. Basi kama kura za kwake hazijatosha, inaonyesha ya kwamba wengi hawakumfurahia. Na Waswahili wanasema wengi wape, kura zake zimehesabiwa hazijatosha, basi ataridhika na sisi wafuasi wake turidhike. Na nyinyi raia niwaambie, kama kutakuwa na mtu ambaye hataridhishwa kabisa na matokeo, sisi raia hatukuwa tunapigiwa kura. Wale ambao hawakuridhika na matokeo, iwe ni MP, iwe ni MCA, iwe ni women rep, iwe ni president, iwe ni governor, iwe ni nani, kama hataridhika na matokeo, mimi nilimpigia kura, ameibiwa kura zake, hilo si jukumu langu. Jukumu langu lilikuwa ni kumpigia kura. Basi afuate kura zake zimeibiwa wapi. Akisema na kusingizia zimeibiwa, afuate. Kuna sheria, kuna mpangilio, aende koti, afuate sheria. Mimi nimefanya ya kwangu, nikampigia kura. Basi tusiletewe ugomvi na kuvurugwa na watu wa mlengo huu na mlengo mwingine wakipigana, hapana. Tuwaache, tuwaache. Tumewapigia kura, tuwaache wenyewe sasa wasukumane, na sheria ichukue mkondo wake. Wasitufanye maadui na ndugu zetu na jirani zetu, wao wenyewe tumewapigia kura. Washughulike na mambo za kura tulizowapigia, wafuatilie. Huu ni ukweli wa maisha na Dr. Ambrose Asante na shukrani.